Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike tena mwanamichezo niweze kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Lakini kubwa zaidi ni kushukuru wewe ambaye umeweza kusubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo uko nayo ili kuhakikisha kwamba na wewe unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV, na wewe pia uweze kupata burudani hii, lakini pia uweze kufahamu taarifa zote za kimichezo ambazo sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakusogezea. Lakini wewe ambao umetuma comment yako, basi nikujulishe tu moja kwa moja nitakuwa nasoma comment yako kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Cha msingi hakikisha tu unasalia hapa ili uweze kuisikia comment yako nikiwa naisoma moja kwa moja. Lakini leo nimekukusanyia taarifa mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na usajili wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ikiwa ni baada ya kuweza kusajili baadhi ya wachezaji na sasa timu imeweza kwenda Misri kwa ajili ya kufanya maandalizi ama wanasema pre-season kwa ajili ya msimu wa mwaka 2022 2023. Lakini tunakumbuka afisa habari wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi alishazungumzia kuhusiana na swala zima la kuendelea kuwasajili ama kuendelea kushusha vyuma vingine ambavyo vitakuwa vinatumika katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Habari hiyo nakuletea kwa undani zaidi mtazamaji wa Zoomer Online TV. Lakini pia C.E.O wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ameweza kuzungumzia ishu nzima ya Simba kwenda Misri, na ameweza kuzungumzia mambo makubwa sana. Ameweza kuzungumzia pia timu kubwa ambazo zinalingana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambazo zinahusishwa moja kwa moja na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Karibu sana nikujuze taarifa hizo kwa undani zaidi. Lakini tuanze na taarifa hii kuhusiana na usajili ambao unaendelea sasa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ikiwa tayari tunaona kwamba kuna baadhi ya wachezaji wamekwisha kusajiliwa. Mpaka sasa wamekwisha kusajiliwa wachezaji wasiopungua watatu wa kigeni ambao hao ni wapya kabisa, lakini wale wachezaji wa nyumbani pia wamekwisha kutambulishwa rasmi sasa. Na Simba imeweza kukiri ama imeweza kuzungumza na kusema kwamba bado wana nafasi tatu kubwa kwa ajili ya wachezaji wa kigeni na huenda siku yoyote kuanzia sasa wakaweza kutua katika klabu hiyo, huku afisa habari huyo akibainisha ama akieleza kwamba tayari wengine watakwenda moja kwa moja Misri kuungana na klabu hiyo kwenye mazoezi, lakini wengine pia watatambulishiwa nyumbani jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa Ahmedally, aliweza kuzungumza hivyo mapema sana kabla ya kuweza kuondoka kiwanja cha Julius Kambarage Nyerere kuelekea Misri kwa ajili ya pre-season ama maandalizi yale ya msimu wa mwaka 2022 2023. Ikumbukwe pia kelele na yowe zilikuwa nyingi kwa mchezaji Stephane Aziz-ki, na tayari klabu ya Young Africa wamekwisha kukamilisha kandarasi yake baada ya kuweza kumsajili moja kwa moja na kuweza kumtangaza rasmi. Inaelezwa kwamba alisajiliwa mapema, lakini kutangazwa kwake ndio kulikuwa bado. Sasa timu ya Yanga imeweza kumtangaza rasmi, ambapo wadau walikuwa wakisubiri kwa hamu kujua Aziz-ki atakuwa anacheza katika klabu gani, na sasa imeshawekwa wazi. Kumbuka kwamba awali Simba Sports Club ilihusishwa na mchezaji huyo Aziz-ki, ingawa baadhi ya viongozi wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi waliweza kupinga jambo hilo na kusema wao hawakuwa na malengo ama hawakuwa Aziz-ki hakuwa katika rada yao, kwa maana hiyo hawakumhitaji katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa baada ya Aziz-ki kuweza kutangazwa sasa rasmi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba nao wameamua kuleta vyuma vingine ambavyo vitaweza kuziba nafasi hiyo ambayo huenda kama Aziz-ki angeweza kusajiliwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi angeweza kuitumikia. Tayari Simba imekwisha kuhusishwa zaidi na wachezaji kutokea katika klabu ya Vipers ya nchini Uganda. Hapa namzungumzia Manzoki ambaye tayari habari za ndani zinasema Simba wamekwisha kumalizana naye na kilichosalia sasa ni kuhakikisha kwamba anatangazwa na klabu hiyo na moja kwa moja kuweza kuungana na timu pale Misri kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi yale ambayo klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeanza rasmi. Lakini pia mwingine ambaye anahusishwa moja kwa moja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi anatokea pia Vipers ya nchini Uganda. Na ni raia huyu wa kutokea Uganda, ni Bobos ambaye tayari wanasema kwamba Simba imekwisha kukamilisha mazungumzo na yeye, lakini pia tayari wamekwisha kumsainisha. Hivyo kilichosalia ni kuhakikisha tu anatangazwa pia katika klabu hiyo, lakini pia ni kuhakikisha anaungana moja kwa moja na timu pale Misri ili aweze kuanza mazoezi moja kwa moja na kocha Zoran Mark. Lakini pia ambaye anahusishwa moja kwa moja ama chuma kingine ambacho kinahusishwa moja kwa moja na klabu hii ni Luis Jose Miquissone akiwa Al Ahly pale nchini Misri. Tayari wanadai tayari amekwisha kuingia kandarasi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kutokana na kutokuwa na msimu mzuri pale Al Ahly ya Misri. Kumbuka kwamba Luis Jose Miquissone msimu uliopita aliweza kucheza na klabu ya Wekundu wa Msimbazi na aliweza kufanikiwa ama aliweza kung'ara katika timu hiyo na kuifanikisha timu hiyo kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu, lakini pia kombe la FA pamoja na ngao ya jamii, ambapo kwa msimu huu wa 2021 2022 makombe hayo yote Simba imeweza kuyapoteza na yamekwenda moja kwa moja kwa wapinzani ama tunaweza kusema kwa watani wa jadi Young Africa. Kwa hiyo kwa sasa Luis Jose Miquissone imeelezwa kwamba kuna timu nyingi ambazo zimeweza kuwasilisha ofa zao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamchukua mchezaji huyo, lakini kikubwa kitakachozungumza ni fedha ambazo zitamuoa sasa katika klabu ya Al Ahly na kuweza kwenda kutumika kwenye klabu yoyote ambayo itaafikiana makubaliano na mchezaji huyo ambaye aliwahi kukipiga katika kikosi cha Simba Sports Club. Hayo ndio yaliyojiri katika usajili ambao unaendelea sasa wa klabu ya Wekundu Msimbazi. Lakini kikubwa zaidi, Ahmedally, msemaji huyo wa klabu ya Wekundu Msimbazi, amewatoa shaka mashabiki na wapenzi wa soka na kuambia kwamba vipo vyuma vitatu ambavyo vitashuka sasa rasmi kwa ajili ya kuhakikisha vinakausha bahari, na ni usajili mkubwa ambao utawashangaza wengi, na si Afrika peke yake, bali alieleza kwamba ni usajili utakaoishangaza dunia kwa ujumla. Kikubwa zaidi ni kuhakikisha tunasubiri kuona ni lini Simba wataweza kuweka wazi wachezaji hao ambao wamekwisha kuwasajili, na sisi Zoomer Online TV kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakusogezea taarifa hizo kwa undani zaidi na wewe pia uweze kuzipata vizuri kabisa. Kikubwa hakikisha tu umesubscribe, lakini pia umegusa alama ya kengele na wewe uweze kuwa sehemu ya familia, na wewe pia uweze kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tutakuwa tunaziweka. Tukiachana na taarifa hiyo kuhusiana na usajili wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ni kujuze tena kuhusiana na C.E.O Barbara Gonzalez ameweza kufunguka sababu kubwa za kwa nini klabu ya Simba imekwenda kufanya mazoezi yake ama pre-season pale nchini Misri, na kikubwa ambacho ameweza kukizungumza ni kuhusiana na michuano ya kimataifa ambayo klabu ya Wekundu wa Msimbazi itakwenda kushiriki mara tu pale itakapoweza kuanza. Huyu hapa C.E.O Barbara Gonzalez akizungumzia ishu nzima ya Simba pamoja na Misri.
Egypt ina faida kadhaa. Ya kwanza, hivi karibuni Simba hajawahi kuenda kwenye pre-season. Tumeenda kucheza na Al Ahly miaka miwili iliyopita, but tumeona kwamba ukiangalia ugumu wa ligi wa Egypt na hadhi ya timu ambazo zipo kule Egypt, Simba saizi tunajiandaa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, na lazima tuende kwenye nchi ambayo tunaweza kupata mechi za kututest ili tukiingia kwenye Champions League tunajua level yetu. Ndio maana tumechagua Misri. Wiki iliyopita mimi nilikuwa Misri, nilikuwa kwenye ziara, nimeenda Rabat kwenye mashindano ya WAFCON opening ceremony. Nilipomaliza kule nimeenda Misri kwenye kambi ambayo Simba itakuwepo, under 20 ya Egypt national team itakuwepo. Kuna timu pale karibu Ismailia, kuna timu pia kama Pyramids, tumeanza mazungumzo. Bahati nzuri au bahati mbaya, kuna league ya Egypt bado inaendelea. So kuna timu kadhaa ambao wana break siku 5, siku 6. So tunaangalia ratiba gani, kwa sababu mwalimu ndo anapanga ratiba. Mwisho wa siku mwalimu akiamua tunacheza tarehe fulani fulani na fulani, then atatoa mapendekezo. So wiki inayofuata tu utaona tangazo rasmi, but nilipokuwa pale tulikuwa naongea na national team ya Egypt, ile timu ya vijana kama warm up, tulikuwa naongea na Ismailia na pia tulikuwa naongea na Pyramids. Na pia tuliongea na timu kubwa zaidi, but bahati mbaya timu kwa mfano kama Al Ahly wana mechi 13 mpaka wamalize league mwisho wa mwezi wa 8. So bado kuna ushindani in terms of timetable, alafu wanacheza back to back to back, hawapumziki kwa sababu ya mashindano ya kimataifa.
Yes, huyo ni C.E.O Barbara Gonzalez akizungumzia ishu nzima ya Simba pamoja na kwenda kule Misri, lakini pia akizungumzia zile timu kadhaa ambazo huenda zikakutana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajinoa vizuri kabla ya msimu wa mwaka 2023, 2022, 2023 kuweza kuanza Na ndivyo ambavyo ameweza kuieleza kwa kina kabisa, na ikumbuke tayari timu iko kule kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi, lakini kubwa zaidi wanaisubiri ratiba ya kocha Zoran Maki kwamba anahitaji mechi ya lini na lini katika kikosi chake ambacho anakwenda kukinoa sasa, kikiwa na baadhi ya wachezaji wapya, lakini baadhi wakiwa ni wale wachezaji waliocheza katika msimu wa mwaka 2021 2022. Nikushukuru sana wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV uliye subscribe, lakini kwa uchache sana naomba niweze kupitia jumbe mbalimbali ama comment mbalimbali ambazo zimeweza kutumwa na wadau wetu mbalimbali ambao wanaifuatilia Zoomer Online kwa ukaribu zaidi. Lakini kama hujatuma basi hakikisha na wewe unatuma moja kwa moja comment yako, kwa kuwa nitakuwa naisoma moja kwa moja. Huyu anaitwa Mary anasema Simba nguvu moja. Asante sana Mary, nimesoma ujumbe wako. Huyu anaitwa Lakobadan Masunga ameandika tu hello, sasa sijui imemaanisha nini. Asante pia kwa ujumbe wako. Huyu anaitwa Abdalla Msigiti anasema Simba msifanye uzembe, leteni mashine za kushiba Manara Manara azimie. Haya, asante sana kwa ujumbe wako huo. Huyu anaitwa Dizom Official anasema hongera kwa taarifa nzuri kaka. Haya, asante sana Dizom, endelea kufuatilia Zoomer Online TV. Alafu Dizom Official tena akasema hatari sana. Haya, asante sana, ameweza kusema hatari katika habari inayohusisha Luis Jose Miquissone, Aziz-ki pamoja na Kichuya. Haya, huyu anaitwa Bakari Ponda anasema hata mimi nashauri kocha apewe nafasi ya kusajili. Haya, asante sana Bakari Ponda, nimesoma ujumbe wako sana vile ambavyo umeituma. Huyu anaitwa John Cloud anasema Merci beaucoup. Haya, kwa taarifa nzuri kutoka Zuma by J Cloud. Asante sana John Cloud, nimesoma ujumbe wako sawa na vile ambavyo umeweza kutuma. Huyu anaitwa Ahamadi Omar anasema Simba nguvu moja, alafu ameweka emoji ya kuonyesha kweli ni nguvu moja. Asante sana, nimesoma ujumbe wako kama ulivyotuma Ahamadi. Huyu anaitwa huyu anajiita Ahamadi tena anasema jamani, kwa Simba hii tusubiri tuone moto. Nadhani hivyo ndivyo alivyoweza kuzungumza. Lakini huyu anaitwa Salum Salum anasema hii imekaa poa sana kwa sajili zote. Haya, asante sana, nimeweza kusoma ujumbe wako kama ulivyotuma Salum Salum. Huyu anaitwa Hamisi Mpopo anasema Hamisi Mpopo, nimefurahi kuona mwamba wa Lusaka Clatous Chama ya kuungana na wenzake na wenzie kuiwakilisha Simba katika michuano ya kimataifa, ubingwa wetu wana Simba. Haya, ameweza kusema hivyo Hamis Mpopo Mpopo. Lakini pia Hamisi Mpopo Mpopo amerudia, amesema tena Hamisi, nimefurahi sana kwa usajili wa Simba. Hongera sana Hamisi kwa furaha yako hiyo. Huyu anaitwa Mamu TZ anajiita hivyo, amesema poa. Haya, asante sana Mamu, na kushukuru kwa kutuma pia ujumbe wako. Huyu anaitwa Rose Michael anasema Azizi anakwenda wapi? Haya, bila shaka umekwisha kupata majibu kwamba tayari Aziz-ki rasmi ameweza kusajiliwa na klabu ya Young Africa. Haya, huyu anaitwa Rose Michael naye anasema tunategemea kocha Zoran atatufuta machozi ya msimu huu unaoisha. Karibu sana kocha wetu mpya. Umeweza kuandika hivyo Rose Michael, na mimi nimesoma ujumbe wako sawa na vile ambavyo umeweza kuutuma. Nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kutuma ujumbe wako, lakini nikushukuru zaidi wewe ambaye umeweza kubonyeza subscribe, lakini pia ukagusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV na wewe upate taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo uko nayo, hakikisha umesubscribe, lakini pia unagusa alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa zote za msingi ambazo tunakuletea. Kwa sasa nikutakie utazamaji na usikivu mwema, lakini pia nikutakie wakati mwema.